Ikawagharimu tofauti na wachezaji katika maeneo mengine. Kadri ambavyo muda unavyokwenda ndicho ambacho kinaonekana hapa.
Unapigwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Singida, kona maridadi na gol! Yanga wanaandika bao la kwanza, kona iliyopigwa na Ibrahim Majib Migomba. Mpira ule unakwenda unaunganishwa kwa uzuri kabisa katika lango la timu ya Singida United. Yanga wanatangulia katika dakika 23 ya mchezo. Mara nyingine kona zinazopigwa na Ibrahim Ajib zimekuwa na mafanikio katika timu ya Yanga na inakuwa mapema katika dakika 23, Yanga moja, Singida hawajapata kitu.
Na unaweza kuona namna ambavyo Yusuf Mhilu alikuwa mtulivu na kupiga kichwa ambacho kikweli kwa mazingira kama haya ni vigumu sana kwa mlinda mlango kuweza kuona mpira namna gani ambavyo unaweza kuja langoni mwako, na hali pia ikiwa inachangia. Kwa hiyo Yanga wametumia vizuri nafasi ambayo wameipata, kona nzuri ambayo imepigwa, na unaweza kuona namna ambavyo Yusuf Mhilu ameruka na kufunga goli ambalo ni nzuri kabisa, na mbele yake kulikuwa na mchezaji wa Singida, lakini yeye amekuwa mtulivu zaidi na kupiga kichwa ambacho kiukweli kimekuwa ni kichwa kizuri. Unaweza kuona namna ambavyo anapiga kichwa na hata Ali Mustafa.
Kabamba Jaza Mudathir peleka gol! Singida wanasawazisha. Huwezi kushikwa shati na mpita njia, usirushe ngumi. Singida United wanasawazisha katika dakika ya 46 ya mchezo, wanasawazisha Singida United. Ni kazi nzuri ambayo wanaonekana dhahiri shahiri wanapata kikombe cha chai ama maji ama vyovyote vile utakavyoweza kuona, kama iwe tunguli ama kikombe cha babu, vyovyote vile itakavyokuwa. Hoi hoi, shangwe na vifijo imekwisha amka hapa katika uwanja wa Namfua mjini Singida. Mabao ni 1-1, kama kwa Kiarabu anasema wahid wahid, 1-1. Yanga 1, Singida United 1.
Ni bao ambalo zuri anafunga Ken Ali Mwambungu, sababu katika mazingira kama yale na eneo kama lile, ukiwa mtulivu kama ambavyo alikuwa mtulivu Ken Ali, unaweza kuona pasi nzuri hiyo ilipopitishwa na Mudathir Yahya, na yeye alichofanya ni kupeleka tu mpira pembeni, kwa sababu tayari goalkeeper timu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Youth Rostand alikuwa hana cha kufanya, kwa sababu katika mazingira kama hayo uhitaji kutumia nguvu nyingi sana zaidi ya kutumia kama kile ambacho amekifanya Ken Ali Mwambungu na kufunga bao ambalo ni rahisi na ni bao zuri linarejesha mchezo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.